Tanzania tunataka tuwe salama barabarani. Sasa hivi tunataka kufanya kazi. Nchi yetu sasa hivi tuko kwenye uchumi wa kati, tunakwenda sasa. Sasa kama watu watakufa kwa ajali za barabarani, nani atafanya kazi? Watu wakijeruhiwa, nani atafanya kazi? Huu mji wa Arusha mnaujua. Huu mji wa Arusha ni mji wa watalii, ni mji wa wawekezaji. Ni mwekezaji gani atakuja kuwekeza katika sehemu yenye ajali? Kuna madereva wa mabasi ambao bado wanakwenda mwendo kasi, bado wana overtake ovyo, bado hawazingatii alama na michoro ya barabarani. Matokeo yake wanatusababishia ajali. Bado kuna ajali zinatokea. Watanzania bado wanagongwa barabarani, Watanzania wanakufa, Watanzania bado wanajeruhiwa. Kwa hiyo nasema sasa hivi tuzimalize hizi ajali, tuzipunguze kwa kiwango kikubwa sana, na ikiwezekana tuzimalize kabisa. Nina takwimu hapa, kuna baadhi ya mabasi nitayataja kwa sababu mimi huwa nasema. Kuna kampuni ya Asante Rabi, Asante Rabi, kupitia kikao hiki tunachozungumza hapa, hawa wajipange, tutachukua hatua kali sana. Bado hawafuati sheria za barabarani, bado wanakimbia ovyo. Unakimbia kwenda wapi? Serikali yetu imewaruhusu waende mwanzo wa safari mpaka mwisho, hata usiku watembee usiku mzima, lakini watu wafike salama. Wanakimbia kwenda wapi kama sio kutaka kuua Watanzania? Kuna kampuni ya Capricorn, mko hapa stendi, ndio maana nimekuja hapa niyaseme haya. Bado uendeshaji wao barabarani sio mzuri, sio mzuri, wanakimbia. Mimi abiria wanaopanda hayo magari wananipigia simu kwamba kamanda, tumepanda ili kampuni ya Capricorn, dereva anakimbia sana. Kwa hiyo nataka kutoa. Alafu kuna kampuni inaitwa DZD. Hayo yote yanaanzia Arusha hapa kwenda Mwanza, wanakimbia ovyo barabarani. Sasa madereva wanaokimbia ovyo barabarani ina maana wanaashiria kutaka kuua Watanzania. Sasa hizi ni kampuni chache. Kwa hiyo niseme tutachukua hatua kali sana, tutachukua hatua kali sana. Na nikisema hapa Arusha, nazungumza kwa nchi nzima. Madereva wote wa nchi nzima wafate sheria, wafate kanuni na alama za barabarani ili kuhakikisha kwamba tuko salama. Kwa hiyo hizi kampuni ni mfano tu nimezitaja. Niwahakikishie kwamba tutachukua hatua kali sana ili kuhakikisha kwamba Watanzania mnakuwa salama. Awi! Awa!
Makampuni machache yametajwa kuhusiana na mwendo. Mimi ninachokataa na ninachokataza wakati wote ni mwendo, lakini na overtaking za hovyo hovyo ambazo ndio zinapelekea ajali za mara kwa mara. Toka tumefika hapa tumeanza kufanya operesheni mbalimbali, hali ambayo kama jinsi ambavyo kamanda amewahakikishia kwamba suala la ajali barabarani limepungua kwa kiwango kikubwa, lakini niwahakikishie kwamba itafika mahali suala la ajali za barabarani kwa mkoa wa Arusha halitakuwepo, lakini halitakuwepo pale kila mmoja atakapotekeleza wajibu wake. Imefikia mahali katika makampuni ambayo yametajwa, lakini si hayo tu, yako makampuni mengine yanahusika sana na mwendo wa kasi. Inafikia mahali madereva wanabeti maisha ya abiria, wanabeti maisha ya binadamu waliopakia kwenye gari. Tumebaini hilo na tunajua makampuni yanayofanya hiyo betting, na niseme wazi kwamba hatutakuwa na muhali kwa dereva yoyote ambaye tutamkamata akiwa amevunja sheria na sheria zenyewe zikapelekea kuhatarisha maisha ya watu waliowabeba na watumiaji wengine wa barabara. Hatutakuwa na huruma dhidi ya mtu huyo hata mara moja. Lakini Nachotamani kwa ninyi wote, sio madereva, hata wananchi wote ambao ni watumiaji wa barabara, tupeni ushirikiano sisi kama jeshi la polisi. Jeshi la polisi ni chombo chenu. Tuko hapa kwa ajili kuangalia usalama wenu ninyi. Tupeni ushirikiano kwa maana kuwasiliana na sisi moja kwa moja. Si wakati wote askari wa jeshi la polisi wanakuwepo barabarani. Si kweli kwamba wanakuwepo kila eneo, lakini yale maeneo ambayo tunakuwa sisi hatupo, ni wajibu wetu sisi kushirikiana na ninyi.
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Usalama barabarani ni jukumu letu sote.